Wamewekwa gurudumu ya mbele sana. Mimi ni advocate wa vijana sana. Napenda ninavyoona vijana wanasonga mbele. Kwa hiyo kuleta Umoja wa Afrika zamani ilikuwa ni big criticism kwamba Umoja wa Afrika ni wazee tu, hakuna vijana, lakini kuleta program ya vijana na kuona vijana wanafanya kazi na wanaonyesha kwamba wanaweza ni kitu ambacho najivunia sana, kwa sababu before wanaona vijana ni watu ambao wanaleta tu ugomvi muda wote, ni walalamishi, hawaleti chochote. Lakini this time vijana wameonyesha wanaweza, na imani kwamba itasonga mbele, na kila nchi naishauri iwe na kundi la vijana specifically kwa mambo ya peace and security, kwa sababu hamna mtu ana exemption kwenye hii. Tukipata hilo kundi la vijana specifically kwenye peace and security, tutasonga mbele sana. Usalama na amani ni kitu ambacho kila siku unapata kitu kipya, sio kitu ambacho kimesimama na unaweza ukasema hii ndio hii ilivyo leo na kesho na kesho kutwa. Hapana, kilichopo jana kiweza kikawa tofauti na ambacho tunacho leo. Ndio maana unaona Sudani jana ilikuwa nzuri, leo Sudani inabidi tuangalie kwa upande mwingine. Kwa hiyo Umoja wa Afrika umefanya vitu vikubwa sana, vikubwa sana. Hamna ugomvi wowote ambao umetokea Afrika na Umoja wa Afrika haijaingia. Umoja wa Afrika imeangalia challenges zote tunazo ambazo kwenye mambo ya usalama na amani. Umoja wa Afrika umetoa support, inaleta viongozi kwenda kusuluhisha. Tabia yetu sisi wa Afrika ni kusuluhisha haya mambo kwa upendo na amani. Kwa hiyo kupeleka force sio kitu ambacho Afrika inapenda sana. Hiyo inakuwa ni last resort kwamba hatuwezi kufanya lolote, inabidi tufanye hicho kitu. Ila majadiliano, kuongea pamoja, kuonyesha kwamba tunaweza tukazungumza na kumaliza hili jambo, hayo mengi yamefanyika. Angalia Ethiopia, Umoja wa Afrika umesimamia hii kitu kutumia viongozi wa Afrika na haya mambo yamefanikiwa. So kwa hiyo naweza nikasema kuna challenges nyingi ambazo zinakuja, lakini vile vile tuangalie vitu vikubwa sana tumevifanya. Afrika, nchi za Afrika zikishikamana inaweza kafanya mambo makubwa sana. Ni nchi ambazo ni tajiri sana, ni nchi ambazo zina viongozi wenye uelewa mkubwa sana, wana hekima. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza kuchukua viongozi wetu wakafanya. Angalia kule DRC, viongozi wamekaa pamoja, wakaona hii ni shida, wakaamua kuweka resources zao pamoja ili kuaddress hiyo issue. Ni wao wameamua. Kwa hiyo mshikamano ni kitu ambacho kinaweza kikafanya Afrika iende mbali sana.